Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii Surat Al Buruj katika aya ya 14 tumesema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa al-ghafurul wadud. Tumeeleza al-ghafuru maana yake na al-wadud maana yake. Tunaongezea katika sifa za Mwenyezi Mungu dhul arshil majid. Dhul arsh, sahibul arsh, mwenye kumiliki arsh. Na al-arsh sifa yake iliyopewa al-majid, haituzami al-majid sifa ya nani? Hal sifa ya Mwenyezi Mungu au sifa arsh yenyewe, kiti cha enzi? Unasema kwamba dhul arsh, al-arsh daiman inakuwa ni kitanda au kiti cha enzi cha wafalme. Tunajua sisi katika nini kiti cha enzi tunasema kiti cha mfalme, au kama ilivyonukuliwa katika Qurani, arshi imetajwa sana kuwa ni kiti cha ufalme kama cha Bilqis. Tuleteni, leteni biarshiha, nani ayukum yatini, nani ataniletea na arshi yake ije hapa. Akaulizwa, hakadha arshuki, kiti hiki kimekaa kama hivi kiti chako cha ufalme huko Yemen? Qalat kaannahu hu, hii mfano wake kama changu, lakini naona rangi tofauti. Pale pale kabadilisha mbio mbio, kaifanyia nini mabadiliko na kuipamba pamba, akasema wallahi imekaa kama changu, lakini sijui kama ndio changu. Kaambia chako, kweli changu, na hii alama inaikumbuka. Kaambia basi tumekileta, tumekileta. Mimi nakuja kutizama kama una nguvu nikudanganye kwa mazawadi madhahabu. Akaambia niko Mwenyezi Mungu zaidi, mimi na majini na nini wanapiga mbizi na kuleta malulu na kila kitu, taka dhahabu yako mimi. Basi tena akaslimu na Bibi Bilqis, lakini alikuwa laha arshun adhim. Arsh imetumika bamaji, arsh imetumika kwa maana ya nini? Kiti ndo kinaya ala alhukm, ni alama ya kuonesha utukufu na mwenye kuhukumu na mwenye kutoa amri. Kwa hivyo arshi wakifikiria kwamba yeye ndo mwenye amri zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu huwa alladhi khalaqa, li'annahu huwa yubdi'u wa yu'id, anaanzisha, anamaliza, anaondosha, anarejesha tena apendavyo Mwenyezi Mungu. Kwa kauli kwa muhimu zaidi, kun fayakun. Kwa hivyo dhul arsh, sahibu al-arsh. Sasa ikiwa kama tunavyosoma sisi katika riwaya ya Hafsi hii tunasema dhul arshil majidu kwa dhamma. Ikiwa dhamma basi inaungana na yale yaliyotajwa kabla yake. Nini imetajwa kabla yake? Innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafuru alwadudu. Hajasema dhil arshi, dhu dhamma kwa sababu pamoja ijiungane na sifa za Mwenyezi Mungu zilizotajwa juu. Al-Ghafuru, Alwadudu, Dhul Arshi, halafu Almajidu. Kwa hivyo Almajidu mudhafu ila nini? Inaongezwa kwenye nini? Kwenye Al-Ghafuru, Wadudu, Almajidu wa faalu. Zote hizi sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hii ndio asli ya mwanzo kwamba nini? Dhul arshi, sahibul arshi, yeye ndio mwenye kumiliki arshi. Na tunajua arshi mbingu zote hizi kahalaqat fi arsh, arsh kama nini tuseme kitu kidogo katika nini, katika arshi yenyewe, kwa mbingu zote hizi. Kwa hivyo hakuna kitu adham katika alivyoumba Mwenyezi Mungu kama arshi, na kifuatia kursi yake chini yake. Na al-arsh dalili ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Al-arshi tusitafute tafsiri au kama ilivyokuja katika aya nini katika aya Taha, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
Alistiwa manake amekaa, ameelekea au nini? La, usimfanye Mwenyezi Mungu ukamfananisha binadamu anaikaa akasimama akachoka akalala. La, sahibu al-arsh. Wengi wakasema katika tawili madhul arsh manake mwenye nguvu. Ala al-arsh istawa, kaif bikaifiyatuhu Allah wahdahu a'lam, yeye peke yake ndiye kujua namna gani ikiwa ni hii, au sio? Kwa hivyo na unapoona kwamba inatajwa kitu kama al-arsh unawacha usiingie katika kutafuta tafsiri ukaenda, kwa sababu tafsiri zimekuja nyingi, tafsiri zinagongana kutafuta ni maana. Unapokwenda katika ayat muhkamatun hunna ummahatul kitab, muhkamati zenye hukumu zinatakiwa sisi tufahamu ili nini tupate hidayah kutokana na Qur'an. Wa ukharu mutashabihat, na mingineyo ina shubha, vitu katika ghaibiyat. Kwa hivyo tusiingie katika nini shubahati tukazama katika yale mpaka tukapotea. Kwa hivyo tusiingie sema kama yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kama ilivyo kwa mwenyewe kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alladhi lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay, mfano wake si kama chochote. Anapotuambia katika sura Al-Ghafir kwamba nini, alladhina yahmiluna al-arsh, malaika wanaobeba arsh, kaumba viumbe ambavyo ukubwa wake na utukufu wake wa kuweza kubeba arsh. Idadi gani? 1, 100, 1000, bilion, trillion, Allahu alam. Yahmil arsh wa man hawlahu, na wale wanaozunguka arsh. Unajua tawafu kenda kama mtu sura anatufu juu kule kwenye Kaaba, anaona sijui karibu na kilomita 1 800 sijui 700 mita ile kubwa aliishi, na watu wamejaa kama siku za umra laila 27 28 au siku za hija. Allahu akbar, unasota basi hata uzunguke, akikutoka mwenzio mkono pip, basi umuone tena jinsi ya umma mkubwa. Na hii ni Kaaba na sehemu ndogo tu. Sasa Kaaba chukua mfano wake na nini, walladhina yahmiluna arsha wa man hawlahu, wenye kuzunguka. Malaika akianza huko hakuna kuimaliza arshi yake, anazunguka tu, anazunguka tu katika ibada. Yusabihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wanamsabihi na wanamwamini Mwenyezi Mungu, yastaghfiruna lilladhina tabu, na anaombea maghfira kila aliyetubu. Wewe umekaa hapo unamwabudu Mwenyezi Mungu, unamwogopa, una nini, unafanya yote haya, Mwenyezi Mungu kakuwekea, amekuwekea nini? Amekuwekea malaika kukuombea dua wetu. Malaika kwa amri ya Mwenyezi Mungu waombee wenye kuamini na wenye kutubu, waombee Mwenyezi Mungu wa rehema, wasi'at rahmatuka, wasi'at rahmatuka wasi'at kulla shay, wasamee na watie peponi na waepusheni na kila moto nani. Subhanallah, binadamu hadhi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, dhul arsh, sahibul arsh, arshi kadri utakaposema unaona utukufu wa Mola tu bila kutizama kaifia, la kaifia wala kutafuta nini kwamba kiko wapi na kimeka wapi, la ujue tu baada ya mbingu zote saba, alafu kuna kursi, basi hivi vyote vyote hivyo wala si chochote mbele ya arshi rahman. Sawa, dhul arsh. Ikiwa inaleta katika kisa tu cha mwanzo kwamba hawa wameadhibisha ashabul khudud, wakawatumbukiza katika khududi shimo, wakaanguza moto katika handaki, La, mwenye pawa zaidi dhul arsh huwa almajid. Almajidu ikiwa dhul arsh kwa hivyo anaambatana na sifa za Mwenyezi Mungu katika kusema nini, Ghafuru, alwadudu, walmajidu wa dhul arsh, mwenye kumiliki arsh na mwenye kumiliki kitu kama hicho kikubwa, bila shaka nguvu zake zinaonekana kutokana. Mwenye kumiliki gari Benz au nini, Bentley au nini, unajua kwamba huyu multimillionaire, au sio? Na mwenye kipikipiki kitabani ushamjua namna. Kwa hivyo kile kitu unachokimiliki kinakupa sifa za mmiliki, mwenye kumiliki, au sio? Mmiliki. Kwa hivyo dhul arsh majidi yake almajid. Na ukisema kwamba hapa kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu almajidu, unaungana na sifa za Ghafuru wadudu. Na kuna qiraa Almajidi, almajidu unaongezea sifa katika nafsi yake Mwenyezi Mungu, huwa almajidu, huwa alghafuru, huwa alwadud, huwa almajidu kwa dhamma. Na qiraa nyingine dhul arshi almajidi, mudhafu ila nini? Alarsh, sifa ya kiti cha enzi, dhul arshi almajidi, qiraa sahih, mwenye kumiliki arshi hii iliyokuwa tukufu. Wa idhan hii bimaana kwamba inazidisha taadhimu al-arsh, inaadhimisha zaidi. Kwa hivyo dhul arshi almajidi idha zada ta'dhimu al-arsh li'annahu muntasibu ila Allah al-ghafur al-wadud dhul arshi, mwenye kumiliki arshi yenyewe ilikuwa majidi. Kwa hivyo idha zada ta'dhimu al-arsh, kwa kuwa muntasab ila nini? Ila Allah, kimenasibishwa na Allah mwenyewe, au sio? Ndio mwenye kukimiliki. Kwa hivyo inakuwa nini? Idha kan al-arsh majid fallahu amjad zaidi kuliko majid. Subhanaka ya Rabb, subhanallah, subhanallah. Na hii huu mfumo dhul arshi, mwenye kumiliki arshi. Unakuta aya nyingine imesema dhul quwwati almatin, aya inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndio mwenye kutoa riziki na mwenye nguvu kwa madhubuti kabisa, dhul quwwati almatin. Au tunasoma pia azizun dhintiqam, au azizun dhuntiqam, mwenye nguvu zisizoshindwa kabisa, halafu mwenye kulipiza kisasi kwa kila aliyekuwa nini dhalim, aliyekuwa adui, aliyekuwa kafir, aliyekuwa mushrik, aliyefanya kila fasadi katika ulimwengu. Basi Mwenyezi Mungu mwenye nguvu hashindwi na kumtia adabu, na tena analipiza kwa kila aliyofanya kosa. Azizun dhu intiqam. Na unakuta aya nyingine nini? Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Inshallah tutaendelea darasa inshallah bihadha inshallah yakfi ila huna, inatosha. Wallahu a'lam.